Nipo na mwanadada mwingine hapa ambaye naye pia ni fundi kutoka hapa Chakusaga Finishing Zone Limited. Tunapiga naye story mbili tatu hivi kama mnavyoweza kumuona jamani. Kwanza kabla sijamsalimia mdada hapa, sijamuuliza anaitwa nani, fundi, hebu tuelezee kwanza kiufupi kitaalamu hili jambo ambalo analifanya mrembo wetu hapa.
Hili jambo analifanya mrembo wenu hapa ni kwamba anajaza skirting. Hii skirting ili hii skirting tiles ziweze kukaa vizuri ni lazima zijazwe ili tukija kupiga rangi skirting iwe tunajua rangi inaishia wapi na skirting ya tiles inaanzia wapi. Kwa hiyo ni kuna kutenganisha kati ya rangi na skirting yake.
Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea hapa ni swala zima la kufanya rangi baadaye ikishapakwa ikae vizuri.
Na hapa anajaza hii puti hapo, ina maana ili skirting ikae kwenye usawa wake na rangi iishie kwenye usawa wake.
Kwa kweli kazi imeanza kupendeza hata kabla haijamalizika kwa sababu inafanywa na mwanamke mwenyewe mrembo. Samahani, simama kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Tausi, natokea Chakusaga Finishing Zone Limited.
Asante sana. Hii kazi ambayo unaifanya hapa, kwanza wewe kama mtoto wa kike unajivunia vipi kuwa Chakusaga?
Kwa kweli mimi najivunia sana kuwa Chakusaga kwa sababu kazi yangu inanilipa vizuri na inafanya maisha yangu yanaenda kama mtoto wa kike, sisumbuliwi na kodi wala na chochote kwa sababu ya Chakusaga.
Ukiachana na kuto kusumbuliwa na kodi, vitu vyako vingine vinaenda. Chakusaga ubora wake wa kazi ambazo wanazifanya hapa, wewe ukiwa kama fundi unamwambiaje mtazamaji?
Kiukweli mimi nawaambia mtazamaji, chaguo sahihi ni Chakusaga. Tukipewa kazi tunaifanya kwa ubora wa hali ya juu, hatujawahi kukosea. Tunafanya kazi kutokana na muda ambao tumepatana. Tunafanya kazi ndani ya muda na hatujawahi kuchelewesha kazi wala kumkosea mteja wetu.
Kila kitu ambacho mteja anatakiwa atimiziwe katika kupendezesha nyumba yake na nyumba yake iwe bora, basi Chakusaga Finishing Zone ndio suluhisho lako. Unaogopa jamani?
Kabisa. Hili ndio suluhisho, hamna sehemu nyingine tutapata huduma nzuri kama hii, ni hapa Chakusaga.
Okay, asante sana.
Haya, sawa, karibu.
Haya, sisi tumemaliza hivyo na mwanadada hapa, lakini bado kazi zinaendelea. Niko na mwenyeji wangu, niko na fundi mkuu. Tunaendelea sasa kwa fundi mwingine. Fundi, mambo yanazidi kuendelea. Tumemfikia fundi mwingine hapa kutoka Chakusaga Finishing Zone Limited, tunapiga naye story kama mnavyoweza kumuona hapo, lakini fundi wetu mkuu, tuelezee kidogo kile ambacho anakifanya fundi hapo.
Hichi mnachokiona ni kwamba anapiga msasa. Hizi sehemu ambazo tumeshazifanyia touch up, yani kulikuwa kuna mikato mikato, vishimo vishimo, kwa hiyo tunaviziba, afu ndo baadaye tunapiga msasa kama hivi, tunapiga binder, tunairudishia rangi yake.
Kwa hiyo ni zoezi ambalo la kufanya tu rangi ikae vizuri.
Kabisa. Kabisa.
Okay, basi moja kwa moja tupige story na fundi wetu hapa kutoka Chakusaga. Mambo vipi?
Mambo poa, karibu.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Malebo.
Malebo. Wewe ni fundi kutoka hapa Chakusaga Finishing Zone, si ndio?
Ndio.
Unajitofautisha vipi ubora wa kazi zenu ambazo mnazifanya hapa Chakusaga na kampuni nyingine?
Sisi kwanza, tofauti kati yetu sisi na kampuni nyingine, sisi huwa tunazingatia sana ubora wa kazi zetu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, huwa tunazingatia sana kwenda na muda. Yaani tunapomwahidi mteja wetu kwamba hili jengo lilotupatia baada ya wiki 2 litakuwa limeshakamilika, basi tunahakikisha baada ya wiki 2 kwetu tumeshampatia jengo lake. Lakini pia sisi ni watu ambao tupo smart, kwa kama ambavyo umeona mafundi wenzangu na watu ambao wapo smart. Kwa hiyo ni tofauti kubwa kati yetu sisi na makampuni mengine kama unavyotuona.
Hamna baya.
Hatuna baya.
Na vipi kuhusiana na swala zima la mteja anataka nyumba yake labda ifanyiwe marekebisho, ilipakwa rangi mara ya kwanza, anataka tena ile rangi labda imechoka au haihitaji, anataka itolewe afu arekebishiwe, hiyo huduma huwa mnaifanya?
Ndio, hiyo huduma huwa tunaifanya, na ndo kama ambavyo nilikwambia, sisi huwa tunazingatia ubora. Kwa hiyo watu wengi baada ya kugundua kuwa wanafanya kazi na makampuni tofauti ambayo hayana ubora, mara nyingi huwa wanakuja kwetu. Kwa wanapokuja kwetu ndio tunakuta hizo changamoto ambazo wamezisema. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunafanya sana hizo kazi sana, na huwa tunashauriana sana na mwenye nyumba kwamba hii hali ilipofikia, hili ni kosa limefanyika.
Sisemei ubaya makampuni mengine, lakini kiukweli watu wanafanya kazi kwa mazoea, lakini sisi Chakusaga tufanye kazi kwa mazoea. Tunafanya kazi kwa professionalism, tunafuata sana professionalism.
Asante sana. Hapo hapo tujazie kidogo fundi wangu mkuu. Kwa mfano ndo nataka sasa kuboreshewa rangi yangu, mara kwanza nimepaka hii rangi itahitajika itolewe, ichunwe au rangi huwa ina nyingine tu inaanziwa kupakwa kwa juu?
Kwenye hilo tutaangalia skimming ilivyopita humo. Kama skimming tutaiona ni mbovu, ina maana sisi tutapiga bainda zetu humu, tutaskimu mikono miwili, alafu tutaweka rangi nyingine juu ambayo itakaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kuna option mbili hapo. Tunaweza tukaskimu upya ama tukakuboreshea rangi ile ile na ikaonekana vizuri tu. Kwa hiyo machaguzi yatakuwa kwako, pia itakuwa kwamba kama tutakuta hali ya ukuta wako ni mbaya, tutaskimu. Kama itakuwa hali ya ukuta wako bado ina uweni, tutakufanyia marekebisho vizuri, kazi yetu itakuwa vizuri tu. Naam.
Sawa, Chakusaga Finishing Zone ndio maana hakunaga kazi mbovu. Yaani unafanyiwa kitu ile roho inapenda, unafanyiwa kitu kitaalam kabisa, sio kitu kwa juu kwa juu jamani. Tunaendelea kupiga story huku na mafundi wetu wengine.